Hongereni sana sana sana. Kwa namna ya pekee tuna kila sababu ya kumwambia Daktari Samia Suluhu Hassan, Daktari Samia Suluhu Hassan asante. Daktari huyu Samia Suluhu Hassan, mzalendo namba moja, mpenda watu, mchapakazi, mama mwenye maono, kwa dhamira yake ya kuwaletea wananchi maendeleo, kwa dhamira yake kuu ya kuwapenda watumishi wa nchi hii pamoja na wawakilishi wa nchi hii, akasema hizi bilioni 5 hebu ziende Ushetu zikajenge jengo la halmashauri, ili ile adha waliokuwa wanaipata ya kukosekana kwa sehemu nzuri na bora ya kufanyia kazi, ile kero iweze kuondoka. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu, lakini pia kwa namna ya pekee tunamshukuru na kumpongeza Mheshimiwa mbunge wetu Mheshimiwa Emmanuel Cherehani ambaye yeye hakutoka bungeni wakati bajeti inapitishwa na mipango inapopitishwa, lakini mipango hii ilianzia chini, kuanzia WDC inayoongozwa na diwani wetu wa kata ya Nyamilangano, ikagizwa kwenye baraza la madiwani, mwenyekiti wa halmashauri akapitisha, ikaenda kwa mbunge wetu ambaye pia ni mjumbe, ni diwani pia kwa upande mwingine, ikaenda bungeni, ikaenda kwa rais wetu, rais akaipokea na leo hii kaidhinisha, fedha zimekuja hapa, ujenzi unaonekana. Hongereni sana viongozi wote. Kukamilika kwa jengo hili kunakwenda kuboresha maeneo ya kufanyia kazi. Sasa wananchi watafika hapa na kupata huduma. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kutuletea mradi huu mzuri. Mimi niwapongeze, mpongeze mkandarasi kutoka Mzinga, shirika la Mzinga chini ya jeshi letu la wananchi kwa kazi kubwa mnayoifanya ya ujenzi wa mradi huu, pamoja na mkandarasi mwingine mdogo aliyoongezwa kwa ajili ya kumalizia uzio wa mradi huu. Lakini kwa namna ya pekee nimpongeze sana mkurugenzi wa halmashauri ya Ushetu kwa kazi kubwa anayoifanya usimamizi wa mradi huu, yeye na wasaidizi wake wote, wakuu wa idara, wakuu wa vitengo. Hongereni sana. Mradi huu ni mzuri. Kazi tulionayo mbele yetu kwa mkandarasi ni kuongeza kasi ya ukamilishaji wa jengo hili, ili sasa tumesema kwamba jengo hili, mradi huu unategemea kumalizika mwezi wa ngapi? Wa sita. Hata ikibidi tumalize hata kabla ya mwezi wa sita, kwa sababu nikiangalia bado kazi zilizobaki ni chache sana. Wenzetu wa Mzinga mwezi kushindwa. Kama inawezekana malizeni kabla ya mwezi wa sita. Kazi zilizobaki ni ndogo, tuongeze kasi tu ya ukamilishaji wa jengo hili. Lakini sambamba na hili ni vema na aliyepewa kazi ya landscaping naye afanye kazi, kwa sababu sasa hivi tuna mvua, ni wakati mwafaka kufanya landscaping, lakini hasa kwa kuanza na kazi ya upandaji miti. Tunahitaji kuwa na miti katika eneo hili, miti ya matunda na miti ya kimvuli kwa kufuata ile ramani ya landscaping. Niwapongeze sana, nimeridhika na kazi inayoendelea katika mradi huu. Kazi tulionayo ni kuendelea kusimamia vifaa vyote vinavyoletwa hapa kweli vitumike vizuri, pasiwepo na upotevu wa vifaa vya ujenzi, hata msumari usipotee katika mradi huu. Tuendelee kuvilinda, kuvitunza, lakini vile vile tuendelee kusimamia ubora wa kazi hii ambapo tunakwenda sasa kumalizia tu kwenye finishing. Tumalizie kusimamia ubora wa kazi hii, tusimamie bajeti ya kazi hii ili pasiwepo na kuongeza bajeti au kusema bajeti imeshindikana ndio maana tumesimama, pasiwepo na visingizio. Wote tuungane pamoja, tuendelee kufanya kazi kama timu, mradi huu umalizike. Lakini kumalizika kwa mradi huu tunaenda kuwa na Ushetu mpya. Na niwaambie wana Ushetu, hili ndio jengo kubwa la halmashauri ndani ya mkoa wa Shinyanga. Na kukamilika kwa jengo hili litakuwa ni jengo zuri na bora ndani ya mkoa wa Shinyanga. Tunahitaji sasa kupitia jengo hili mipango mizuri itoke katika jengo hili. Mipango ya maendeleo ya wananchi ianzie kwenye jengo hili, iwe mipango mizuri yenye kuwalenga wananchi na sio mtu mmoja mmoja. Mipango mizuri na utekelezaji Mzuri wa mipango yetu na bajeti zetu. Tunapanda jengo zuri na mipango iwe mizuri. Hongereni sana.